Na Waislamu, takbir, takbir. Baada ya neno fupi la shekhe wetu kiongozi wa maimamu Bujumbura, sasa ni muda wa kumsikiliza Mheshimiwa Mufti, na yeye kwa muda mchache tu kama mzee wetu kiongozi wetu anaweza kuwa na yale ya kutunasihi. Kwa hiyo tutampa fursa inshallah, na yeye pia aweze kufika hapa mbele na kuwapa yale aliyoyaandaa, na hasa wanafunzi hawa walioshiriki inshallah, pengine ana nasaha za kuweza kuwapa inshallah. Kwa hivyo tumsikilize Mheshimiwa Mufti, akimaliza tunagawa zawadi na watu tunaondoka inshallah. Tunaswali, baada ya swala ndio tunaondoka.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Mheshimiwa Naibu Mufti Sheikh Osman, Mheshimiwa Sheikh Jamal Saleh, kiongozi wa maimamu katika mji wa Bujumbura, waheshimiwa wawakilishi wa Nusra TV, waheshimiwa kina kaka na kina dada waanzilishi wa musabaka huyu katika nchi ya Ufaransa, waheshimiwa ndugu zetu katika Kiswahili Halaka, Mheshimiwa pia dada yetu Uwimana Rahma Sam, nyote waarifiwa mabibi na mabwana, wacha niwaamkieni maamkizi ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli hata sijui nianzie wapi na niishie wapi, lakini nitalazimika kuanzia mwanzo. Mashindano ya Qur'ani katika nchi yetu ya Burundi kwa kweli yanatia moyo, yanatia moyo ukiangalia mashindano ambayo yamefanyika katika mwezi wa Ramadhani hadi siku ya leo kwenye mwezi wa Shawwal. Kwa kweli ni mambo ambayo yanatia moyo, yanatuonyesha kwamba sasa hivi hatuna wasiwasi na zile Qur'ani ambazo zinachapishwa na watu huku wakivuta baadhi ya aya, kwa sababu wanaweza wakavuta aya kwenye misahafu, lakini ndani ya vifua vya vijana wetu siamini kama wanaweza wakaifikia hivyo. Lakini kama alivyosema ndugu yangu kiongozi wa maimamu Bujumbura Sheikh Jamal Saleh, ni kwamba Qur'ani kama elimu yoyote inasema hayatu al-ilmu mudhakaratu. Qur'ani haitaki uipatie muda mrefu pasina kuiraja. Hivyo tunawahimiza vijana wetu ambao walishindana Katika musabaka wa leo kwamba wahakikishe kwamba kila wiki wameraja Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, na hilo linawezekana. Si mbali sana, juzi hapa tulikuwa tunagawa zawadi katika musabaka ambao ulifanywa na markazi ya Kiislamu, na mwaka jana muda kama huu tulikuwa tunagawa zawadi katika musabaka ambao ulifanywa na Jamhuri ya Bina ya Kinindo. Leo tumejumuika katika musabaka ambao ulifanywa ukiongozwa na ndugu yetu Sheikh Hidaya Musa. Sio mbali sana, katika siku za nyuma huko katika viwanja vya barabara ya 7 kule Ndaangwa, tulishiriki pia kwenye mashindano ya Qur'ani yaliyofanywa na ndugu zetu ambao wanaishi Kanada. Sio mbali sana, katika mwezi wa Ramadhani pia tulishiriki mashindano ambayo yalifanywa na ndugu zetu wenye asili ya barabara ya 10 Buyenzi. Na katika mwezi wa Ramadhani yalifanyika mashindano ya Qur'ani katika mkoa wa Gitega yakiongozwa na Sheikh Abdul Karim Taha. Na katika mkoa wa Muyinga katika mwezi wa Ramadhani pia yalifanyika mashindano ambayo yaliongozwa na Sheikh Salum, kiongozi wa Waislamu katika mkoa wa Muyinga. Kwa kweli mashindano yote haya kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Zubair Osman yanaonyesha kwamba tunaweza kuyafanya makubwa na mengi zaidi ya haya ambayo tunayafanya leo. Kikubwa tu ni kuwa watu wenye kushikamana na kuweza kuungana mkono. Kuna aliman au mutaaliman au mustami'an au muhibban, wala takun khamisan. Kuwa mwenye kutoa elimu, kuwafundisha vijana kuhifadhi, au uwe mwenye kujifunza kuhifadhi kupitia walimu wenye kufundisha kuhifadhi, au uwe mwenye kusikiliza pale ambapo yanapoandaliwa nafasi za kuwahifadhisha watu, ufike hapo na uwe ukisikiliza. Na yote hayo ya tatu kama hautoyaweza, basi uwe mwenye kupenda kushabikia kitu kama hicho cha watu kushindana katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kuwa una nafasi moja katika hizo nafasi nne, wala usijiweke katika nafasi ya tano, utakuwa ni mwenye kuhiliki. Ndugu zangu, jopo la uongozi la mashindano haya tunawakushukuruni kwa kazi kubwa ambayo mliifanya. Pia tunathamini kile ambacho mlichokifanya. Hatuna la kukulipeni, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipeni ujira ambao utazidia kazi ambayo mliifanya. Vijana wetu ambao walishiriki katika mashindano ya leo, wasichana na wavulana, kwa lugha nyingine nasema na kuvulieni kofia kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Hii ni kazi ambayo ni kazi kubwa. Hivi ni nyie mko katika mstari wa mbele katika kupambana na wale maadui ambao mara kwa mara wanachapisha misahafu na huku wakivuta baadhi ya aya zake. Nadhani nyie ndio maaskari ambao mmejiweka mstari wa mbele kupambana na watu wa aina hiyo, na kazi hiyo naamini kwamba mtaiweza na mtaifaulu.
Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, leo mtapata zawadi kama tulivyosikia, zitakuwa ni zawadi nzuri, lakini kubwa zaidi ni zawadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutayarishieni. Mtume anasema ataisoma harufu moja katika Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu anampatia malipo mamoja na anaweza akamzidishia kiasi atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naamini kwamba zawadi ambazo mtazozipata hapa zitakuwa tu ni kipimo cha majaji, kwa sababu wanaposhindana watu ni lazima aweko wa kwanza na wa mwisho. Lakini kwa upande wetu sisi au upande wa majaji pia, naamini kwamba wote ambao walishiriki katika mashindano haya kwa kweli wameweza, lakini kwa sababu hapatikane namba 1 mpaka namba 20 ni lazima iwe hivyo. Nitamwomba Sheikh Zuberi ambaye anawasiliana sana na Al-Hikma Foundation kule Tanzania ajaribu kuwasiliana na viongozi wa musabaka ule wa kule Tanzania kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia mwaka ujao katika majaji ambao watahukumu musabaka huo paweko na majaji kutoka nchi ya Burundi inshallah. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu katika wakati wenu, namuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikisema nas'aluka ya Allah an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba humumina wa jalaa ahzanina. Allahumma 'allimna min al-Qur'ani ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu